Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, karibu sana tena kwa mara nyingine hapa kwetu Hanang' katika mji huu mdogo wa Kateshi. Hapa tupo kwenye kata ya Mogitu na hiki ni kitongoji cha Waleti. Eneo hili ndio eneo ambalo litajengwa makazi kwa ajili ya wenzetu walioathirika. Kwa sisi kama serikali, kazi ambayo inaendelea kufanyika hapa sasa hivi ni kuanza kuweka miundombinu. Umeona barabara tuliyopita ndio barabara ambayo tunaitegemea kutoka mjini kuja kwenye mji huu mpya, kwa sababu huu utakuja kuwa mji mpya, ni mji mkubwa tu sana utakuwa. Kwa hiyo tunaanza muda sio mrefu, wenzetu wa TARURA wataingia barabarani kwa ajili ya kutengeneza hiyo barabara ili iweze kupitika, tuweze kuanza kuleta vifaa vya ujenzi, na muda wowote baada ya kupokea mwongozo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambako ndio kuna kitengo cha taifa cha maafa, tunasubiri watupatie mwongozo sasa wa ujenzi, tunaanza vipi kujenga, utaratibu upi wa ujenzi na nani anajenga. Sisi kama mkoa kazi yetu tutakuwa ni kusimamia. Kwa hiyo tunasubiri utaratibu ambao tuna imani tutapata utaratibu muda wowote kuanzia sasa hivi, baada ya kuwa tumeshawataarifu pia na wao kwamba zoezi la kwanza limeshamalizika. Kwa hiyo hapa vitu vinakwenda hatua kwa hatua. Kwa zoezi la kwanza ilikuwa ni kutafuta eneo, tumepata. Zoezi la pili upimaji tumemaliza. Sasa tunakwenda kwenye hatua inayofuata na hatua nyinginezo.
Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana na ofisi ya ardhi. Kamishna aliweza kupata ushirikiano wa kutosha kwa sababu taarifa zote tunazo, lakini nimshukuru mkuu wa magereza, hakuwa na kunja kunja ya kusema mimi sijapewa utaratibu, alikubali kutoa zile ekari 100. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuambia kwamba Wizara ya Ardhi jukumu lake la msingi limekwisha fanywa tayari. Nimeona changamoto za barabara. Wakati nikiwa ofisini kwako nimezungumza na mkurugenzi wa TARURA, niendelee kumuomba kwa sababu na yeye alikuwa anasema anasubiri kibali cha katibu mkuu kwamba aanze kazi. Kwa sababu vifaa viko kwenye madarasa na madarasa yale shule zinaanza Jumatatu, na ili kuokoa wanafunzi wasikae nje na wakati huu ni wa mvua, maana yake lazima vile vifaa vipakuliwe kutoka kwenye madarasa viletwe kwenye eneo hili la magereza ambapo pana eneo la hifadhi. Kuna godown ambalo wamelibaini mkoa, kwa hiyo njia hazifikiki. Kama gari ya mkuu wa mkoa imekaa chini ikaanza kusukumwa, maana yake malori ni mchezo mbaya zaidi. Kwa hiyo ni muombe tu mkurugenzi wa TARURA na kupitia wizara yake waone umuhimu wa kuharakisha barabara zifike mpaka site.